Ni masaa mengine sana, ni masaa ya jioni sana. Pengine wewe unaweza kusema yule mtoto tunamjua ni mtoto wa fulani. Usiweze kusikiliza Injili, utaangamia motoni. Mwanadamu utapotea motoni, mwanadamu utafia jehanamu. Kwanza kabla ya kuanza kipindi changu, kwanza niweze kuomba, na kabla ya kuweza kuomba niweze kutoa pole sana kwa kijiji hiki cha Kisumba ambacho nimepata taarifa. Mimi mwenyewe niliposti kwenye akaunti zangu, niliposti kwenye akaunti ya Kisenga, nikawaambia watu kumetokea wimbi la vijana hapa kijiji cha Kisumba, wanajinyonga, wanajiua. Ule usiku nilipopata zile taarifa, katika ile habari niliumia sana, nikasema Mungu ishivyo, lazima nikakanyage kijiji cha Kisumba ya Kasanga. Vijana, nimesikia vijana, kuna baadhi ya vijana wamejiua. Mimi niliposti nikasema hivi, unapojiua, unapojiondolea uhai, kumbuka mbinguni hauendi. Sikuhukumu, hatumuombei marehemu, na kuombea wewe uliye hai, wewe ambaye huko hai, uweze kutengeneza njia. Ndio maana injili imekuja hapa, ni kwa mtu aliye hai na uhai. Nimewaambia watu wanataja magari, watu wanataja farasi, watu wanataja fedha, watu wanataja majumba, lakini nimewaambia mataifa, mimi naitangaza neno la Mungu, mimi natangaza uwepo wa Mungu, mimi natangaza nguvu za Mungu. Hiyo ndio ushujaa. Naomba wakati fulani kuna mtu yule mtu alikuwa na fedha nyingi sana. Yaani hapo mkae.